Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Mtindo wa maisha umebadilika kwa sasa duniani, ikiwa ni miezi michache tu tangu watu tulipozoeana na kuamini dunia ni kama kijiji. Lakini ghafla mlipuko wa ugonjwa wa corona ukazua tafrani, ukitutenganisha na vile tunavyovipenda. Hali imezidi kuwa tete katika baadhi ya maeneo kutokana na ongezeko la idadi ya vifo na waathirika wa ugonjwa huo, licha ya uwepo wa matumaini ya kupatikana kwa kinga ya ugonjwa huo. Afrika Mashariki nayo hali si shwari, kwani ugonjwa umepiga hodi na kuingia, ikiwemo Tanzania ambayo imekuwa na visa vya waathirika wa ugonjwa huo. Lakini jitihada mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa, ikiwemo watu kutahadharishwa pamoja na kutumia vidhibiti mbalimbali ikiwemo maji, sabuni na uvaaji wa maski na kutojichanganya kwenye maeneo yenye mikusanyiko. Mathalan, hapa ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo hali ya udhibiti imeimarishwa maradufu, ambapo kama mtu hana kesi wala jambo la umuhimu haruhusiwi kuingia ndani. Pia wameweka vifaa vya kunawia mikono ili kuhakikisha wanajikinga na maambukizi dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Naam, na hapa ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo tumezungumza na mmoja kati ya mawakili maarufu sana ambaye mara kadhaa shughuli zake amekuwa akizifanyia katika eneo hili la mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.
Naitwa Hajra Bungula, ni wakili wa kujitegemea. Uwepo wa ugonjwa wa corona kwa kweli umetushtua sana kama nchi, kama mawakili ambao ni sehemu ya jamii, na ni kweli tunajitahidi sana kuchukua tahadhari, na nipongeze uongozi wa mahakama kama hapa mahakama ya Dar es Salaam iliyoko Kisutu. Tunaona kwamba sasa hivi watu wakiingia lazima wanawe mikono, waweke sanitizer, na pia kumekuwa na restrictions za watu kuingia. Hii kidogo inatupa matumaini, kwani sehemu ya mahakama ni sehemu ambayo watu wengi wana interact kutoka karibia all walks of life. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua tahadhari kama hizi ambazo zimechukuliwa hapa. Kwa kweli kwa jamii, wito ambao uko ni kwamba tuendelee kujikinga, tuendelee kukingana. Mimi niwe ni balozi wa mwenzangu na mwenzangu awe ni balozi wa kwangu mimi, kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaunga jitihada za serikali kuhakikisha kwamba tunapinga, tunapigana na corona kuendelea kuenea, kusambaa nchini kwetu.